Yote haya.
Nafanya yote haya sio kwa kupenda kwangu, ila tu kwa ajili ya kuifurahisha nafsi ya dada yangu. Dada yangu amemuumiza, dada yangu analia, dada yangu hakupenda kuwa katika hali ile, na mimi sipendi kuzini na wewe wala kufanya ngono na wewe, ila naifanya hii kwa ajili ya kumfurahisha tu dada yangu. Dada yangu na nafsi yake vikifurahi, mimi sina cha ziada. Na nikwambie tu, ukikubali kufanya na mimi bila vurugu, ndio pona pona ya maisha yako, ila ukikataa na kuua,
Usinifanyie hivyo please. Nakuomba. Kwa ajili ya dada yako kweli ndo nifanyie mimi mambo mabaya? Hayo mambo unataka kunifanyia mimi kweli? Kuna sababu gani ya kunifanyia mimi yote hayo?
Sababu utaijua siku nyingine na sio leo. Sasa ni wewe mwenyewe utachagua ufanye mapenzi na mimi au ukatae kesho tuhudhurie msibani.
Utaniua.
Ukiendelea kubisha na kuua.
Yaani wewe nakuchukia siku zote katika maisha yangu.
Unajua nimeita kule kote kumbe umepumzika tu hapa. Mke wangu, una tatizo gani? Una tatizo gani? Naomba. Mke wangu, jaribu kuniangalia. Nikitazama macho yako yananiambia kitu. Hauko sawa.
Nipo sawa.
No, nakujua. Mke wangu, mimi nakujua vizuri. Kwa sababu wewe ni mwanamke wangu ninayekupenda kwa dhati. Kwa sidhani kama labda eti kuna tatizo fulani alafu unashindwa kuniambia.
Nimekwambia niache. Nipo sawa, samahani. Sawa? Sijui umenielewa?
Sarafina, tunafikia huko kweli?
Ndio maana yake, naomba uniache. Nipo sawa nimekwambia.
Lakini sikiliza, nisikilize vizuri. Sisi tunazungumza tu, alafu pia mambo yanakuwa sawa.
Niache.
Nashindwa kutambua vizuri kwamba shida iko wapi. Sasa mimi nikuache alafu uko katika hiyo hali mke wangu.
Nimekwambia nipo sawa, niache. Sawa?
Njoo. Nisikilize. Leo unafia kwenye mikono yangu. Umesikia? Kwa umeamua kunikomoa, si ndio? Nakuuliza, umeamua kunikomoa, si ndio? Yaani wewe, hiyo akili ya wewe kubaka mke wangu umetoa wapi? Nakuuliza. Nakuuliza, umetoa wapi hiyo akili ya wewe kubaka mke wangu? Nakuuliza, wewe kichwa.
Kwa hiyo ni mkuki kwa nguruwe, ila kwa binadamu mchungu.
Unasema?
Nasema hivi, ni mkuki kwa nguruwe, ila kwa binadamu ni mchungu. Si ndio hivyo? Sio wewe niliyekuamini kama rafiki yangu na rafiki zangu wengine niliowaamini, mkamgeuza dadangu kama kitoweo. Sio wewe. Sister, basi jikaze. Unajua kabisa wazi mimi ndio ndugu yako wa pekee ambaye unapaswa uniambie nini kinakusibu. Utakapolia na kushindwa kuniambia, wewe unahisi tutakuwa tumetatua tatizo au na mimi utakuwa umeniingiza kwenye tatizo ambalo silijui ni tatizo gani?
Mimi nimekata tamaa ndugu yangu.
Kama niko mwenyewe. Kweli mimi nina tatizo, lakini sikutaka wewe uingie kwenye maumivu. Sikutaka kabisa. Niliona nikikaa mwenyewe hivi ni sawa tu.
No, naomba uniambie.
Lakini nakumbuka siku ile unaenda kwa shangazi, nilivyokuwa naenda mtoni, nilimaliza kuchota maji vizuri, ile nataka kuinuka tu kuondoka, kina Jicho Smart alikuwa na wenzie wengi tu. Nashindwa kuendelea. Lakini ni bora angeniua, ni bora angeniua, ni bora angeniua. Sioni thamani ya kuishi mbaya zaidi mdogo wangu na mimi baba, sijui baba ni nani. Natamani kufa. Natamani kufa. Natamani kuishi. Yaani basi natamani kuishi. Natamani kuishi mimi.
Smart J
Nimekosa matumaini.
Baharia, ngoja nikwambie. Sasa hivi dadangu ana mimba, hamjui mwenye baba ni nani.
Unasema
Bora angenifanyia mtu mwingine, lakini sio nyie.
lakini Edi, we kichwa.